Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamepenya ulinzi wa vikosi vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Zagryzovo katika mkoa wa Kharkov na wamesonga mbele karibu kilomita 1 kwenye eneo la hifadhi ya Oskol. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Mtaalamu huyo aliongeza kuwa wakati wa kusonga mbele katika eneo hili, vikosi vya Urusi pia vimechukua udhibiti wa mikanda miwili ya misitu magharibi mwa Lozovaya na wameendelea hadi mita 600 sawa na maili 0.37 kuelekea Novaya Gryazovka kaskazini magharibi mwa makazi ya Zelongai. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile kuundwa kwa AU kwa muungano wa Europe Plus kunaashiria mwanzo wa mchakato wa kugawa rasilimali na maeneo ya Ukraine kufuatia uwezekano wa makubaliano ya amani na Urusi. Seneta wa kanda ya Kherson Igor Kastukevich anasema. Hapo awali Bloomberg iliweza kuripoti ikitoa mfano wa maafisa wa Ulaya kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer wanajiandaa kumkabidhi kiongozi wa Marekani Donald Trump wazo la muungano uitwao Europe Plus ambao utajumuisha nchi ambazo zimejiandaa kutoa msaada wa kijeshi wa muda mrefu wa Ukraine baada ya mkataba wa amani kukamilika. Msaada huu utajumuisha kutumwa kwa vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine. Canada inatarajiwa kujiunga na muungano huu. Inaonekana kuwa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amechukua kijiti kutoka kwa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden. Hata hivyo, wakati akiahidi kwamba Uingereza itasimama na Ukraine kwa muda mrefu kama inachukua, bila shaka alimaanisha muda mrefu kama inachukua kwa Uingereza na AU. Ukraine na watu wa Ukraine hawatafaidika na lolote kati ya haya. Kwa maoni yangu, mkutano wa kilele huko London na kuundwa kwa hatua ya kwanza ya muungano wa Ukraine ni wito wa muungano wa Ukraine, alisema seneta. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba wakati Marekani ilikuwa mfadhili mkuu wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine chini ya utawala uliopita, haiwezi kutengwa kuwa Ulaya sasa inaweza kuongeza vifaa vyake. Alitoa kauli hii akijibu swali kuhusu iwapo Kremlin bado inaamini kwamba bila msaada wa magharibi kwa Kiev mapigano yanaweza kumalizika ndani ya wiki moja. Anasema, tunaona kwamba baadhi ya nchi za Ulaya zinaeleza kujitolea kwao kuendelea na usaidizi wa kina. Watajaribu kwa namna fulani kufidia ugavi uliopunguzwa wa risasi na vifungu vingine. Hata hivyo, kiasi kikubwa cha misaada hadi sasa kimetoka Marekani na kupitia Marekani. Kwa hiyo tutaona, msemaji wa Kremlin alisema. Hapo awali shirika la habari la Reuters lilimnukuu afisa mmoja wa ikulu ya White House akisema kuwa rais wa Marekani Donald Trump aliamuru kusitishwa kwa misaada yote ya kijeshi kwa Kiev. Bloomberg ikinukuu vyanzo iliripoti kuwa kusitisha kutaendelea kutumika hadi kiongozi wa Amerika atakapoamua kuwa uongozi wa Ukraine umeonyesha dhamira ya kusuluhisha kwa amani mzozo na Urusi. Vile vile, kusimamishwa kwa usambazaji wa silaha za Marekani kutakuwa na athari kubwa kwa ufanisi wa mapigano ya vikosi vya jeshi la Ukraine, kwani hisa zake za sasa hazitadumu zaidi ya miezi michache. Alexandra Mikhailov, mkuu wa ofisi ya uchambuzi wa kijeshi na kisiasa, anasema ni vigumu kutarajia silaha hizi kudumu kwa angalau miezi kadhaa. Ninaamini hata kwa kuzingatia ripoti za waandishi wetu wa kijeshi kwamba adui tayari anakabiliwa na uhaba wa risasi. Hii ndiyo sababu nadhani kwamba wataishiwa na silaha haraka sana. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa hata vifaa vilivyoendelea hadi hivi karibuni havikufikia kiwango cha wale waliorekodi mwaka 2023. Anasema wastani wa mfuko wa kila mwezi wa silaha uliofika Ukraine mwaka 2023 ulikuwa na thamani ya dola bilioni 4 hadi 5. Hata hivyo, thamani ya paketi za mwisho za utawala wa Biden zilisimama kwa milioni 300 hadi 500 na kuashiria kupungua kwa kiasi kikubwa. Kulingana na Mikhailov, ikiwa rais wa Marekani Donald Trump atafanya uamuzi wa kukomesha kabisa ugavi wa silaha, Ulaya kuna uwezekano wa kuchukua hatua hiyo. Watamsikiliza Trump, wataangalia anachofanya, wanabishana kama wanavyoelekea kufanya, wakijaribu kujua ni nani anayepaswa kulipa zaidi, na kisha kuondoka ghafla na kuiacha Ukraine bila chochote. Mtaalamu huyo alifikiri. Kusimamishwa kwa msaada wa Marekani kwa Kiev ni kitu ambacho kwa sasa kinapasua vichwa sana viongozi wa Umoja wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 45 wa jeshi la Ukraine na kuharibu magari mawili ya kivita katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hii imetokea sana sana kwenye makazi ya Volchansk na Lipetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vilishambulia makao makuu na kituo cha mawasiliano cha kikosi cha wanamaji cha 37 cha Ukraine katika makazi ya Komar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na Volodymyr Rogov, Anasema. Kulingana na mwanasiasa huyo, mashambulizi hayo kwenye makao makuu ya kikosi hicho yaliweza kuathiri usimamizi wa wanajeshi wa Ukraine katika sehemu hiyo ya mstari wa ushiriki, ambapo vitengo vya Urusi vinasonga mbele kutoka DPR kuelekea kwenye mipaka ya mkoa wa Zaporizhzhia na mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine. Vile vile, vikosi vya Ukraine mara kwa mara hukimbia uwanja wa vita vinapokutana na wanajeshi wa Urusi katika eneo la kusini la Donetsk. Kamanda huyo mwenye ishara ya simu kutoka kikosi cha kupambana na vifaru cha 394 Motor Rifle cha Battle Group East anasema vikosi vya mashambulizi ya anga vya Ukraine mara nyingi hukimbia mara baada ya kutua, alisema. Katika ukombozi wa makazi ya Bulatskoye, angalau vikundi vitatu vya jeshi la Kiukraini vilikimbia baada ya kukutana na timu za mashambulio ya Urusi, alisema. Vile vile inaelezwa kwamba kusimamishwa kwa misaada ya kijeshi kwa Ukraine na Marekani hakutaathiri mapigano kwa muda mfupi, lakini baadaye kutaleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema hifadhi ya silaha katika miliki ya serikali ya Kiev itawaacha waendelee kupigana kwa njia sawa katika muda mfupi. Hata hivyo, kwa muda wa kati na mrefu, hii bila shaka italeta matatizo kwa Ukraine iliyobaki, na bila shaka mwisho ugavi wa silaha za usahihi zilizofanywa na Marekani na msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga itakuwa chungu hasa kwa adui. Kulingana na yeye, itakuwa ni makosa kudhani kuwa kusitisha kwa usaidizi wa kijeshi wa sasa wa Marekani kwa Kiev kungeathiri mapigano mara moja. Anahakika kwamba mtu anapaswa kutegemea nguvu zao wenyewe na jeshi la Kirusi katika kuwakomboa Donbas na Novorossiya. Anasema bado hii ni ishara muhimu sana juu ya nia kutoka kwa timu ya Trump ambayo inaweza baada ya yote kusikika katika idadi ya nchi za Ulaya. Hapo awali Bloomberg iliweza kuripoti kuwa Rais wa Marekani Donald Trump aliamuru kusitishwa kwa misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anajaribu kwa dhati kusuluhisha mzozo wa Ukraine ili kupata uungwaji mkono wa raia wa Marekani na kuelekeza lengo kuu la Marekani kwenye makabiliano na China. Afisa wa zamani wa ngazi ya juu wa Marekani aliye karibu na utawala wa sasa anasema. Akizungumzia kuanza kwa mazungumzo kati ya Moscow na Washington, alisema kwamba Trump anataka kweli kumaliza uhasama nchini Ukraine, pia kwa madhumuni ya kuonyesha kwamba mtangulizi wake Joe Biden alifanya kazi bila ufanisi. Hii itamsaidia yeye Trump katika maana ya kisiasa, kilisisitiza chanzo hicho. Kulingana na yeye, iwapo kutakuwa na mafanikio nchini Ukraine, Trump ataweza kuonyesha kwamba aliweza kufikia suluhu ya amani baada ya kukaa madarakani kwa miezi kadhaa, huku Biden akishindwa kufanya hivyo kwa miaka mingi ya urais wake. Afisa huyo wa zamani alisema baada ya miaka mitatu ya juhudi zisizo na tija za utawala wa Biden kumaliza uhasama nchini Ukraine, Rais Trump analeta matumaini mapya kwamba hivi karibuni vitaisha na maisha yataokolewa. Hata hivyo, kitovu cha tahadhari ya utawala wa Trump kitakuwa Uchina, na Washington sasa inachukulia mzozo wa Ukraine tu kama sehemu ya vizuizi, chanzo hicho kilisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mvutano katika mahusiano kati ya Washington na Kiev unaonyesha hamu inayofifia ya Marekani ya kuunga mkono muungano wa Atlantic ya Kaskazini kuhusu suala la Ukraine. Wu Xinbo, mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Marekani kwenye chuo kikuu cha Fudan, anasema kwa kuzingatia mzozo uliopo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky, utayari na nguvu ya msaada wa Marekani kwa NATO itapungua katika siku zijazo. Kwa maneno mengine, kulingana na Trump, usalama wa Ulaya unapaswa kwa jukumu la wazungu na Marekani inapaswa kupunguza ushiriki wake katika shirika na kuepuka hatari zinazohusiana. Mtaalamu huyo anaamini kwamba kutokana na kukosekana kwa uungwaji mkono mkubwa kutoka Washington, nchi za Ulaya zitaendelea kueleza uungaji mkono wao thabiti kwa Ukraine kwa maneno, kwa kuwa uwezo wao ni mdogo. Ulaya lazima ikabiliane na ukweli wa kurekebisha mtazamo wake kuelekea mzozo wa Urusi na Kiukraine. Profesa anaamini ikiwa Ulaya haitashirikiana na Marekani katika suala la Ukraine itatengwa, Wu Xinbo aliongeza. Kusitisha kwa Washington uungaji mkono wa kijeshi kwa Kiev kunalenga kuhimiza Ukraine na Urusi kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo na kuwaleta kwenye meza ya mazungumzo. Wu Xinbo alisema bila shaka kuna lengo jingine, kulazimisha Ukraine kutia saini mkataba wa madini na Marekani. Trump anaamini kwamba Marekani imelipa gharama kubwa kwa mzozo wa Urusi na Ukraine, lakini haikufaa, profesa huyo alibainisha. Nadhani hatua za kusitisha mapigano na mazungumzo ya amani zitaharakishwa, Wu Xinbo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba hataweza kurejesha uhusiano na rais wa Marekani Donald Trump baada ya kurushana maneno hadharani katika ikulu ya White House. Charles Freeman, Mwanadiplomasia mstaafu wa Marekani, balozi wa zamani wa Marekani nchini Saudi Arabia, anasema, nadhani kilichotokea ni mpasuko wa kihisia, sio tu mpasuko wa kimkakati. Na kwa hivyo, wakati waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer Sir Keir anasema Zelensky amepatana na Trump, nadhani talaka yake tayari imetokea. Sio tu kutengana, ni talaka, alisema akitoa maoni yake juu ya matokeo ya mkutano kati ya Trump na Zelensky mnamo Februari 28 huko Washington. Nikimnukuu, anasema, sidhani kwa wakati huu Zelensky anaweza kubadilika vya kutosha kurejesha uhusiano na bwana Trump. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Ilikuwa ni mpasuko wa kimkakati, ilikuwa ni kupasuka kwa kihisia, pengine haiwezi kurekebishwa, alisema Freeman ambaye alishikilia nyadhifa muhimu katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani na Pentagon siku za nyuma. Aliwahi kuwa waziri msaidizi wa ulinzi wa Marekani mwaka 1993 hadi 1994. Kulingana na mtaalamu huyo, bwana Trump kwa uwazi kabisa ameitisha uchaguzi nchini Ukraine. Mchambuzi huyo anaamini kwamba huenda rais wa Marekani alifanya hivyo kwa kiasi fulani kwa sababu kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alikuwa amesisitiza juu ya hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kusitishwa kwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev kunatumika kwa silaha zote ambazo hazipo Ukraine. Shirika la habari la Bloomberg linaripoti likimnukuu afisa mkuu wa Pentagon. Agizo hilo linatumika kwa zana zote za kijeshi za Marekani ambazo hazipo Ukraine kwa sasa, zikiwemo silaha zinazosafirishwa kwenye ndege na meli au zinazosubiri katika maeneo ya kupitia nchini Poland. Ingawa kiwango cha silaha zilizoathiriwa hakijajulikana mara moja, Rais Donald Trump alikuwa amerithi kutoka kwa rais wa zamani Joe Biden mamlaka ya kutoa dola bilioni 3.85 za silaha kutoka kwenye akiba ya Amerika. Msaada huo ulisitishwa mapema Machi 4. Vilevile jeshi la Ukraine litahisi kusitishwa kwa usaidizi wa kijeshi wa Marekani katika muda wa siku au wiki kadhaa. CNN imemnukuu afisa wa Marekani akisema, kuna pengo la uwezo ambalo Ulaya haiwezi kuziba peke yake. Ingechukua muda labda siku kadhaa au wiki kwa athari ya Marekani kusitisha katika usaidizi wa kijeshi kuonekana miongoni mwa wapiganaji wa uwanja wa vita wa Ukraine. Lakini mara tu hifadhi ya sasa nchi hiyo itaanza kupungua, athari itakuwa kali hata kama mataifa mengine yataharakisha kujaza pengo, afisa anayefahamu swala hilo amesema. Vilevile viongozi wa Umoja wa Ulaya wamesitisha kazi ya kutoa msaada wa kijeshi wa euro bilioni 20 kwa Kiev kutokana na pingamizi kutoka Hungaria. Politico inaripoti ikinukuu rasimu ya waraka wa baraza la AU. Kulingana na chombo cha habari, rejeleo la wazi la utoaji wa ufadhili wa kijeshi uliopendekezwa na mwanadiplomasia mkuu wa AU Kaja Kallas liliondolewa kwenye hati iliyowasilishwa kwa wawakilishi wa nchi wanachama wa AU. Mabadiliko hayo yalifanyika baada ya Budapest kupinga toleo la awali la waraka huo wakati mabalozi wa AU walipokutana mara ya mwisho. Politico inabainisha kuwa uungwaji mkono kutoka kwa AU hauwezekani kuziba pengo lililoachwa na uamuzi wa Marekani wa kusitisha usambazaji wa silaha kwa Kiev. Vile vile, kusimamishwa kwa usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine kunaisukuma Kiev kusalimu amri, anasema Alexandra Merezhko, mkuu wa kamati ya Rada Verkhovna ya sera ya mambo ya nje na ushirikiano wa mabunge. Kwa juu juu, hii inaonekana mbaya sana. Inaonekana kama anatulazimisha kujisalimisha, kumaanisha kukubali matakwa ya Urusi, aliliambia shirika la habari la Reuters. Vile vile, Serbia haitashangaa ikiwa nchi za Ulaya jirani na Ukraine zitaivunja. Naibu Waziri Mkuu Alexander Vulin anasema, sitashangaa wakifanya hivyo. Hapo awali Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu nyingine la Ukraine na kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, chama kilichopigwa marufuku nchini Ukraine, alisema kwamba mpango huo juu ya ardhi adimu ya Ukraine kwa kweli utakuwa mwanzo wa kuvunjwa kwake. Kulingana na yeye, tangu 2024 Volodymyr Zelensky anajaribu kuuza Ukraine kwa jumla na rejareja kama anaelewa kuwa ni nje ya nafasi. Vilevile jeshi la Ukraine kimsingi litakabiliwa na uhaba wa makombora wa mifumo yake ya ulinzi wa anga na makombora ya kurusha roketi nyingi za HIMARS kutokana na kusitishwa kwa msaada wa Marekani, kulingana na mwanachama wa bunge la Verkhovna Alexei Goncharenko. Kwanza kabisa, kusimamishwa kwa msaada kutoka Marekani kunaweza kuathiri makombora kwa ulinzi wa anga pamoja na risasi kwa HIMARS na mizinga, ameandika. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.